Kwa majina naitwa Mohamed. Upande wa kwetu huko.
Amesema twende hapo ni.
Kwamba zamani sisi waishi ya Longupito, acha mambo ya Kipsigis wala Mlango. Si tumefahamiwa tu na Samburu, tukatolewa kwa ardhi tukaletwa hapa Milango. Na Milango saa kwa saa hii sisi tuishi. Wengi wetu ni yatima. Watoto wana baba, watoto wana mali, wengine wao wana mama. Kama saa hii mtoto amepigwa risasi, nyinyi mwenyewe mkiona muona. Ni mtoto wa mwaka 12. Si mtoto wa kuchunga, hakuenda msituni kuchunga, alipigwa ndani ya boma. Boma yake. Ameenda kunywa maziwa kwa vile leo ni miktam. Kwa hivyo kama serikali yako haja na sisi, na sisi ni wananchi hawa. Sisi tunaongea kwa uchungu sana. Kitu si kitu ya siku moja wala siku mbili wala siku tatu. Kila siku tunateta hivi, sijui mlalamishi yetu anaenda wapi. Sisi tumeshinda kujua inaenda wapi. Hakuna mtu anatusikia. Hakuna sauti yetu inafika mahali. Hii sauti ifikishwe mahali, serikali achukue hatua, ajue sisi ni wananchi, akuje sisi mahali sisi tunaishi, aweke amani. Kwa vile wale wanatumaliza ni binadamu kama sisi. Si mnyama. Mali inachukuliwa iingie ardhi, iendi binguni, ni binadamu ndio anabeba na inajulikana inaingia wapi. Serikali ikitaka kuchukua hatua ni kitu dakika moja kwao. Kwa hivyo sisi na wale wananchi hapa tujui mahali ya kwenda. Watoto wetu tumekosa kitu ya kulisha naye. Sisi watoto wana kazi, ile nyingine wamebaki, ile nyingine yatima. Kama uko na kijana sasa, kijana wako ni kiete, ni kitu gani anaenda kufanyia, anakaa nyumbani. Ni uchungu sana. Kwa hivyo tafadhali sana serikali, mimi sijui kusema fulani na fulani, lakini serikali tafadhali utusaidie kuja tatua hii maneno, tupate mali ya kuishi. Kwa vile tumekosa kuishi, tumeshinda kulala, tumeshinda kuchunga. Sisi ni wafugaji, hatuna mali nyingine, hatuna shamba. Hiyo mali yetu inaenda usiku na mchana. Watoto tumekosa kitu ya kulelea naye, baba wao ameuawa na Samburu, si wengine. Unaona? Kwa hivyo serikali akuje atatue hii maneno. Kama sio hivyo, hata sisi mwenyewe tuko na uchungu sana ya kusema mengi. Tafadhali sana. Unasikia? Sisi pekee yetu bora tunauawa kwa hii odi. Sisi pekee yetu bora mali yetu inaenda. Sisi pekee yetu bora tunakosa bwana. Kila siku inauawa. Kwa nini? Ni mali yetu tunachunga, sisi tujaenda kuiba mali ya watu. Hakuna kijana yetu mmoja ametoka hapa kwenda kuchukua mali ya Samburu wala ya Turkana. Unasikia? Sisi ni yetu tu tunachunga kwa boma. Bora sisi tunakosa kila siku amani. Kwani sisi wananchi, serikali hatujali? Kwa hivyo serikali achukue hatua, akuje atatue maneno.
Mohamed Ali Adan kutoka jamii ya Somali. Sisi kama jamii ya Somali tunaona hapa kuna jambo ambaye inajificha na tunataka answer kutoka kwa government. Why Somali targeted in Isiolo? Tunataka jibu kutoka kwa ofisi ya rais na Murkomen. Kwa sababu hii kuna barabara hapa inaitwa a bloodshed iko hapa kwa hii njia ambayo tumesika watu wengi, kila asubuhi tunasika. Tukatoka kama mwezi 6 tukahama pande hii.
Tukasikia kuna hii njia mali inapita hii njia, hatujasikia kuna jambazi inapita hii njia. Last Saturday ndio mali yetu ilitoka pande hii ikakuja Buradwana. Kufika Saturday ndio mali iliingia. Sunday tukabaka na amani. Kufika Tuesday ikasemekana kuna wahalifu walionekana na serikali inajua. Kwa hiyo muda yote hatujaisikia kuna wahalifu wanakuwa wanaonekana. Why, kwa nini wakati mali yetu imefika wahalifu ikaonekana? Na kwa nini hatukuchukua muda jana damu ikamwagika? Mimi tunaona kama jamii ya Somali kuna vile sisi hatutakikani ndani ya Isiolo, na sisi hatuko tayari kutoka ndani ya Isiolo. Liwe liwalo, tuko tayari kutetea haki yetu kama jamii ya Somali. Jambo lingine, kwa nini mwizi kutoka jamii ambaye tunaungana na wao kutoka Kipsing, Oldonyiro wanakuja kupora hapa? Kwa sababu hapo imekuwa ni supermarket yao. Wanakuja kushukua, anaua na anarudi nayo kwao. Mwizi anajulikana, mali anatoka, babake anajulikana, mali anatoka, wako na chief, wako na MCA. Kwa nini mali inapelekwa pale na hairudi? Lakini ukijaribu kushukua moja yao, hata ya wizi ipotee ingie kwa mali yako, tutalipa. Kama sisi jamii 2023 ama 24 na mimi 2023 kuna mali ilipotea mbuzi 12, tulilipishwa mbuzi mbili mbili kama jamii na tukalipa. Wao ikiingia kwao ni kama imeingia kaburi. Hiyo ni kumaanisha serikali ndio iko nyuma ya watu. Sisi kama jamii ya Wasomali ni kama hatuna viongozi. Hatuna kutoka, tukisema kiongozi kutoka kwa rais mpaka chini, hatuna. Kwa sababu kama tuko naye hatukuwa tunasika generation. Kama jana karibu tupoteshe vijana karibu 8. Mmoja tayari ameaga dunia. Kila siku sisi tulikuwa tunalia. Tukilia tunalilia nani? Kwa sababu tumelia, tumechoka. Kila mwaka ni huzuni kwetu. Hii mzee jana aligonga ni babangu. Mzee wa miaka 81. Amefanyia mtu nini ndio anagongwa? Amekosea nini? Ni mali yake analinda, lakini kujua mali yake anauawa. Safia Rashid leo wanaenda wanaomba county commissioner, unaomba mali yako ambaye mwanaume mwingine mwenzako ako naye, unaenda unaambia tafadhali. Hii kitu ni uchungu. Tunaomba serikali tafadhali. Hizo mbuzi zote zirudi, plus ile ngamia leo zimeenda. Kama haitarudi mimi msemo wangu ni hiyo tu. Kama haitarudi zote pamoja within 7 days hiyo, kama Murkomen hata kuja kutatua, we are ready to everything. Mimi yangu ni hayo tu naongeza. Tunajua mali zote ziko mali. Ngamia ile zimeenda, ngamia ni nyingi. Mimi ya jana mimi sasa nikajua kwa sababu mimi nilikuwa huko ndani. Ile ngamia ambayo nimekuta zimekufa kwa mimi mwenyewe nilikuwa kwa hiyo maneno mpaka saa 10 ndio mimi nilifika hapa. Ile mimi najua kabisa ile habari ambayo nimepata ni almost kutoka 15 kwenda juu. Ile ambayo zimeenda. Zile zimeuawa ni zaidi ya 10. Kwa hivyo hii mtu intention yake ni mbili. Haribu mali ama aende naye.
Kulitendeka tena uvamizi katika Burat 1 ambayo wahalifu kutoka upande wa Kipsing, Oldonyiro waliweza kuja kuiba mali katika Burat 1. Wametuumizia vijana 6, mmoja ni critical na mmoja alifariki na mali ilienda. Mpaka saa hii tunavyoongea vijana wa KPR na wazee bado wako kwa kichaka. Na ni jambo ambalo ni leo tumejitokeza kuongea, lakini last week tulizika mwingine upande ya Gotu ambaye hata haki yake wala ule waliofanya kitu bado hatujajua. Na imekuwa ni mtindo baada sisi kupiga kelele kwa muda mrefu na tukaona hatusaidiki, tuliamua tunyamaze, lakini kunyamaza kwetu tunaona mambo inaendelea kuzidi. Mali yetu inaenda ikiisha, watu wetu ndio hii. Kila wakati uvamizi inapotendeka, kama watu 5, watu 6, watu 4 watakuwa wanaumia. Tuko na vijana kadhaa wa KPR saizi wako na chuma kwa miguu, wako ngapi? Wako manyumbani. Kwa hivyo ningeuliza Bwana CS Murkomen ya kwamba juzi wakati ya mwisho alikuwa Isiolo County, alisema ameweka mikakati ya kwamba area sub chief and area chiefs Watakuwa wanatoa wahalifu wenye wako ndani yao, na hiyo wahalifu wamerudi katika hiyo manyata yao. Sisi tungependa katika hiyo level ya hali ya huko juu, tunataka aongee na county commissioner wetu, kwa sababu county commissioner wetu ni mzembe. County commissioner wetu hafanyi kazi vile inatakikana, na he has overstayed kwa hii county, kwa sababu kama anafanya kazi leo hii tungekuwa tunaona action yenye inatoka katika administrative, lakini hakuna. County commandant mwenye ako hapa kila wakati ni ile PR stunt, unapata kwamba kitu wanaelezwa wanajivuta. Nashukuru at least wale wenye pale JC wenye wako pale walikuwa pale katika pale na waliweza kusaidia, ndo mali mingi haikuweza kuenda. Tunataka kuona working relationship ya hawa viongozi wetu ambayo ni security apparatus inafanya kazi, kwa sababu hii mali haingii ardhi ambayo sio Kenya. Hii mali inaingia katika kaunti ya Isiolo na hata si kaunti ya jirani.
Mimi naona ukiangalia budget allocation ya security, it is too huge. The government heavily invested in modern equipment like drones na intelligence ambayo ukiangalia hesabu yao utashangaa. Lakini how comes every now and then in this ward of Burat, in Isiolo County, we always mourn? If you look at the numbers of the widows and the orphans in this region because of senseless killing, you cannot imagine. Sisi ile kitu tunaomba Murkomen, kwa sababu hivi juzi alikuwa hapa akisema ya kwamba ameleta kitu inaitwa jukwaa ya usalama. Mi naona hiyo ni jukwaa ya mchezo, because that's the biggest joke ever. Kile kitu tunauliza ni, does the government have the capacity to stop the senseless killings? Because at this time ile kitu tunataka kuona is a total stop to that issue, because we cannot be able to be IDPs in our own ward and in our own country. Tumekuwa wale wa sisi na ufugaji ni sawa, lifeline yetu ni wafugaji. Hakuna biashara ingine ambayo tunafanya kama wafugaji. So this issue of every now and then complaining, because ukiangalia kwa ile maandamano, ile kikosi ya polisi walikuwa huko ni wengi sana, just to suppress its own citizen.
Kweli yako.
Lakini what about those people who are always using guns through the barrels of guns? Wanafanya akina mama wetu wajane, watoto wa yatima. In terms of economy tunaendelea kuumia. So the likes of Murkomen and the IG, those people who are in security sectors, lazima wakuwe makini. Isije tu every now and then maneno ni ile ile tu. Lazima walete mbinu ya kutatua na kujua all those people who are behind, because hii ni cartels ambaye labda hata ni biashara ambaye haijulikani inaendelea hapa kwa hii ward. So yangu ni let the president, the IG, and then the minister for interior watueleze what is going on in this part of Kenya, because we fail to understand as a community. So na kama hawana ile capacity, waseme tu ya kwamba hawana capacity. Among the victims is the chairman of the Somali Council of Elders, and then we have a 11-year-old boy who has been injured in this attack. So we really don't understand what 11-year-old boy has to do with this kind of unreasonable attack. So ile kitu tunataka kuona kama jamii, kwa sababu hiyo ward wale wafugaji wanakaa huko ni jamii ya Wasomali. Is there any hidden motive to misplace the community from that ward, or is this a normal banditry? Kwa sababu every now and then we are so tired. Ukienda hapa kwa hizi makaburi ya Takwa, it is men and women ambaye wamejaza huko.
Mimi naitwa Mzee Osman Bidu, First Chairman Somali Elders. Mimi ni mtu ambao niko na ngamia, nafuga ngamia na mbuzi na ng'ombe. Jana usiku mwendo wa saa 4 Jambazi ya Samburu walitungilia boma, walimpiga ngamia, wameenda na ngamia kadhaa na wameua ngamia kadhaa. Hapo hapo waliua mtu mmoja mchungaji na walijeruhi watu mbili. Mimi nilikuwa nyumbani, nikamchukua gari pamoja na vijana kadhaa, tulikimbiza huko. Kufika katikati, walichukua ambush ndani ya barabara, walitupiga sisi. Watu nne tulipata jeraha, kwa mmoja wao ni mimi. Kwa hivyo bahati mzuri ndugu mmoja ya KBR ndio alikuwa ndani ya gari, hiyo ndio alituokoa. Gari ilikuwa karibu watu kama 15, hata ingawa sijahesabu vizuri, lakini kiwango kama hiyo ndio iko ndani ya gari. Walimaliza gari tairi yote na engine nayo mimi nafikiri wamepata shida kwa sababu gari ilizimika dakika hiyo. Basi hapo ndio walitumagia risasi, ndio si tukapata jeraha. Kwa hivyo hiyo ndio jana alitokea. Mara ya kwanza wakati hao wanachukua ngamia ni saa 4, lakini wakati alitupiga ni saa 5. Barabara na mahali ngamia iko ni kitu kama kilomita 6. Kwa hivyo hawa saa hiyo si hatujaona kitu yote hawa wanabeba ngamia, hatujaona. Sisi alikuwa tulitoka nyumbani tu tukakimbiza. Sina sema tupite mbele ya ngamia, ndio alitushambulia, ndio sisi tulipata hiyo shida yote. Kwa hivyo ningeomba serikali yetu tukufu, wako na askari ya kutosha na viongozi yetu yote iko hii kitu kutoka Kenya napata uhuru, shida ya ufugaji hivyo hivyo. President sita amepitia hapo na yote uliona tu hii vitendo ambao anafanywa hapo. Na hii ni raia ya Kenya, si watu ambao wametoka mahali ingine. Na sijui ya nini serikali imekuwa radhi kwa hiyo taabu ambao community ingine anaumizwa, ya nini serikali anakubaliana naye. Hiyo ndio si tunaona serikali yetu tukufu haiko tayari kumaliza uhalifu. Uhalifu ni kitu kidogo, serikali ndio kubwa, na askari ya serikali iko kila mahali, iko askari tabaka mbalimbali, iko jeshi, iko polisi, iko AB, iko Brison, naona iko jeshi. Hii yote ni askari ya serikali. Na ya nini jambazi hii ambao wamenunua bunduki haramu ambao ya kujifaidisha naye ama ya kumaliza jamii nyingine, ya nini serikali anakubali?
Mimi nimetoka hapa kijijini LMD. Majambazi hapa jirani ndo waliingililia hapo mifugo hapo kwa ngamia hapo Burat, mahali inaitwa Soi. Waliingia wakachukua ngamia, wakaua mtu mmoja na wakajeruhi mtoto mdogo. Hapo ndo sasa sisi tulitoka kutoka nyumbani kwenda kurescue hiyo watu. Tulipokuwa tunaelekea kule, wakaweka ambush kwa barabara, ndo wakatupata hapo kwa barabara, wakaamua kutufyatulia marisasi. Mimi nikapigwa hapo mguu hapa pia risasi ikanipiga hapa. Hivyo ndio kulikuwa na tulikuwa watu wengi kwa hiyo gari, watu nne ndio tumepata jeraha. Kuna mwenzangu sasa yuko theater. Next ni mimi ndo naenda nifanyiwe hii mguu, yani azini mfupa ishikanishe juu risasi imevunja mfupa mguu na ikavunja mfupa yeah.
Ya, nilipigwa risasi nikiwa ndani ya gari tu. Ya, tulikuwa na mzee Osman Bidu. Yes. Naomba serikali yani ichukulie hatua kwa hiyo maneno, kwa sababu si tujaenda kuchokoza mtu yoyote. Hao ndio wamekuja wamechukua mifugo pia tena wakatuwekea ambush kwa barabara, tulikuwa naenda kurescue wenye wameumia, wakatuwekea ambush kwa barabara, wakaamua kutufyatulia marisasi, wakaamua kutufyatulia risasi bila sisi kujua.